Maonyesho ya mwaka huu yamekuwa na mafanikio kwa upande wa waonyeshaji walioshiriki na wananchi waliojitokeza, na ushahidi huu unaonekana kwa ubunifu wa teknolojia mbalimbali tulizozipita huko na kuziona, ushirikiano miongoni mwa wadau, lakini na kutengeneza mitandao yenye manufaa ya kustawi wa jamii na ustawi wa kiuchumi kutokana na sekta hizi mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake na mfano wake na mapenzi yake kwa mkoa wa Morogoro, kwa mkoa wa Tanga, kwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wote katika mikoa hii ni wanufaika wakubwa katika sekta hizi mahususi tunazokuja kuzisherehekea hapa kutokana na ukarimu na mapenzi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wengine tumepata bahati ya kuwa naye kwenye ziara ya mkoa wa Morogoro kwa muda wa siku 7, ziara iliyomalizika jana na ziara iliyokuwa na mafanikio makubwa sana, ziara inayopelekea kufanya Morogoro na kanda yetu yote kuwa kinara cha kilimo cha mfano. Mheshimiwa mgeni rasmi, narejea tena kilimo cha mfano, kwa kuwa lengo letu sisi katika kanda hii ni kusimamia kwenye misingi na kanuni na taratibu za kilimo ambazo zinajielekeza kwenye mahitaji ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia nzima, mahitaji ya miaka 10, 20 inayokuja. Mahitaji hayo yanasimamia kwenye jambo gani? Yanasimamia kwenye ardhi inabaki na saizi ile ile, lakini watu na mahitaji kutokana na ardhi hiyo wanaongezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kwenye kanda hii na maonyesho haya kwa ujumla yamejipanga kwenye kujielekeza kwenye kuanza kufikiria kwamba kilimo hiki tunachokifanya sisi ni kilimo kinachopelekea mahitaji ya miaka 20 na 30 ijayo. Leo tuko Tanzania takriban kama milioni 65, 66, lakini ndani ya miaka 10 ijayo na kwa utaratibu huu ambao sisi Watanzania tunaendelea kupendana wanawake na wanaume, uwezekano wa kwamba ndani ya miaka 15 tutakuwa milioni 80 ni uwezekano mkubwa sana. Kwa hiyo ni vema tukaanza leo kujipanga kwa Tanzania hiyo na Afrika hiyo, wakati ardhi na ukubwa wake uko katika saizi hii hii. Na ndio maana Mzee Pinda tunakushukuru sana kwamba kila unapokuja unatukumbusha umuhimu wa kutuelekeza kwenye malengo hayo ya miaka 15, 20 ijayo, lakini pia kwenye malengo ya kudhibiti mazingira kwa lengo la kwamba dunia hiyo itahitaji dunia yenye maji mengi zaidi na yenye mvua nyingi zaidi na yenye misitu mingi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitumie fursa hii nikushukuru wewe kwa kuridhia maombi ya kamati ya maandalizi ya Nane Nane haya. Kamati inaongozwa na mwenyekiti wangu Dr. Abubakar Musa Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani. Naomba nikushukuru sana mwenyekiti kwa uongozi wako katika maandalizi haya. Tulikuwa tumegawana majukumu, mimi nilikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais na wewe ulikuwa kwenye maandalizi na usimamizi wa shughuli hii ukisaidiana na Mheshimiwa Batilda Buriani na Mheshimiwa Albert Chalamila.